Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Na klabu ya Al Hilal ndio mabingwa wa ligi kuu Saudi Arabia msimu huu, ukiwa ni msimu mwingine kwa gwiji CR7 bila kombe katika ligi kuu hiyo. Erik ten Hag akijibu swali la wale watu wanaotaka afukuzwe kazi, namnukuu, ninaona baadhi ya maoni, labda hawana sifa au maarifa yoyote kuhusu soka au hawana maarifa yoyote kuhusu usimamiaji wa timu ya mpira. Ninafikiri kuna watu wengi tu wanaona matatizo yalipo na watakuwa watulivu. Mshambuliaji wa Marseille Pierre-Emerick Aubameyang ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwenye ligi kuu ya Ufaransa maarufu kama Marc Vivien Foe Prize Award. Raphael Varane ni miongoni mwa wachezaji waliosema thank you, yani kauli ya kwaheri msimu huu wa 23-24. Msimu ujao tutegemee jezi namba 19 kwa mchezaji mwingine katika viunga vya Old Trafford. Huku Kepa akijiandaa kurejea Chelsea baada ya mkopo na vigogo Real Madrid kutamatika. Na klabu ya Aston Villa hatimaye imefuzu kucheza shindano la UEFA Champions League msimu ujao baada ya miaka zaidi ya 40 kupita. Chelsea nayo itapokea paundi milioni 5 sawa na zaidi ya bilioni 14 na milioni 60 kama fedha ya bonus kutokana na uhamisho wa Eden Hazard kwenda Real Madrid kufuatia Real Madrid kufuzu hatua ya fainali ya UEFA Champions League msimu huu, licha ya kwamba mchezaji huyo Eden Hazard alistaafu kucheza soka miezi 7 iliyopita kutokana na kuandamwa na majeraha ya mara kwa mara. Naye mkongwe Cesc Fabregas akimwongelea kinda Kobbie Mainoo anasema sio tu ni mustakabali wa baadaye, bali yupo katika muda wa sasa. Anacheza bila hofu, na hili ndilo ninalolipenda kutoka kwake. Amekuwa akiutaka mpira na kutaka mipango ifanyike. Siku zote nimekuwa nikiongea kuhusu tabia na hulka yake. Ni mchezaji mzuri kiukweli ambaye anapitia nyakati ngumu na analionyesha hilo. Naye beki Reece James sasa kuikosa michezo minne baada ya kufungiwa na hukumu yake itaendelea mpaka msimu ujao baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu dhidi ya Brighton. Na vilabu vingi kwenye ligi kuu ya Uingereza vinataka kuendelea na matumizi ya VAR msimu ujao wa 2024-25 isipokuwa Wolves peke yake ambaye haitaki teknolojia hiyo ya usaidizi wa mwamuzi, yani VAR. Msimu huu Wolves wamenyimwa alama 17 na teknolojia hiyo ya VAR. Goalkeeper wa Man City Ederson alishindwa kumaliza msimu huu wa ligi kuu kutokana na kupata tatizo kwenye jicho lake. Matip naye amesema thank you, yani kauli ya kwaheri pale viunga vya Liverpool msimu huu baada ya misimu 8 na miamba hao wa England. Thiago Alcantara naye amesema thank you, kauli ya kwaheri, na ameondoka Liverpool pia msimu huu. Rasmi David Raya amekabidhiwa tuzo yake ya kipa bora wa Premier League msimu wa 2023 na 24 maarufu kama Golden Glove Award. Katika mechi 31 amepata clean sheet 16 na asilimia 66 za kufanya saves, yani kuokoa michomo. Na kinda Cole Palmer ameshinda tuzo ya mchezaji chipukizi wa ligi kuu ya Uingereza akifunga magoli 22 na kupiga assist 10 kwenye msimu wake wa kwanza na klabu ya Chelsea. Shirikisho la soka ulimwenguni yani FIFA linafikiria kufanya uamuzi wa kuliondoa taifa la Israeli kwenye mashindano ya soka baada ya kuendelea kugomea wito wa Umoja wa Mataifa wa kusitisha mauaji ya halaiki kule ukanda wa Gaza. Pia taarifa kutoka mtandao wa Talksport inaeleza ya kwamba klabu ya Manchester United imejumuisha jina la mshambuliaji wa Aston Villa Ollie Watkins kwenye orodha ya wachezaji atakaowasajili Julai baada ya kufanya vyema kwenye Premier League msimu huu. Mshambuliaji Cristiano Ronaldo ameshare utaratibu wake wa muda wa usiku na ulimwengu akidai ana mipaka ya muda wa kupokea na kuzungumza na simu. Namnukuu, kitu muhimu, sizungumzi baada ya saa 4 au 5 usiku. Sipokei simu na sipendi kuzungumza mida ya usiku kwa sababu ya afya yangu ya akili. Kwa hiyo baada ya saa 4 usiku tafadhali usinipigie simu. Akimaliza hivyo.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.